Hii dunia kuna watu wanalala nje jamani, nje baridi lao, eh? Mvua yao, wanalala nje. Na sababu nyingine za kulala nje ni ukikosea tu step inch, kuto kulipa kodi yako ya nyumba, yani kuto kulipa kodi yako ya nyumba, au ukijiingiza kwenye mambo mengi, unajiingiza binadamu, basi ujue hatima yako utalala nje jamani. Kuna watu wengi wanalala nje huku nje, huku nje ya nchi, disaipora sijui disaipora sijui mnotuita huku jamani, eh? Hey, watu tunaishi huku, kuna watu chungu nzima hivi wanalala nje nje kabisa, nikikwambia wanasubiri tu sehemu ambayo mtu anakuwa na kigodoro chake, anakwenda anakiweka, na hicho kigodoro saa ingine ni bahati kukuweka, eh? Yaani ukijichanganya kulala na njaa kutaka na kulala nje kufanyaje kutaka. Kwa hiyo karibuni sana ndugu zangu wote Uganda, Kenya, Tanzania, kwenye mlima wa Kilimanjaro. Jamani, karibuni sana ndugu zetu wote, njooni kwa wingi, njooni kwa wingi, tupambane. Maisha ni mapambano, tuje tupa oh. Okay. Maisha ni mapambano, njooni kwa wingi tuishi. Tukiweza kujijenga tutajijenga, tukiweza kujibomoa tutajibomoa, ila huku hakuna mtu atakayekuweka kwenye nyumba yake eti ukae tu kama vile tuko Afrika. Yaani mtu akikuweka siku 2, siku 3, siku 4, siku 5, huyo mwangalie. Watu wako bize na maisha, kwa sababu hamna mtu anayetaka kulala nje huku. Hakuna sehemu utaenda tu eti unajiendea tu ovyo ovyo bila ya kuangalia maslahi. Hakuna mtu atakayekupa nyumba yake eti we ukae au we ulale tu, eh? Ulale tu, unalala unaamka, mwenzio anaenda kazini, aenda kuchezea mavi, eh? Kwa hiyo yani, karibuni kwa wingi sana, mje mwende Marekani, mje Canada, mje Sweden, mje Switzerland, kote. Oh, you wear like my. Uh-oh, no, today we wear like say sorry. Yeah. Kwa hiyo muje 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 kwa wingi sana ili tupambane. Sawa. Alafu kuna hizi naitwaje hapa? Unaona? Ziko nyingi sana. Mental Center of Community Mental Health ziko nyingi, ndo tunapambana pambana napo hapo jamani. Maisha ndo kama hivyo, tumuombe sana Mungu, yaani kikubwa kumuomba sana Mungu. Yeah. Kazi zipo nyingi, hata ukiwa na baskeli unaweza ukafanya Uber, ukiwa na pikipiki unaweza ukafanya Uber. Kazi zipo nyingi sana, karibuni, ni nyinyi tu kuingia. Tafuta jinsi ya kuomba visa na kufika. Ukishafika basi unafuata prosesi, utapata wenyeji wazuri watakaokuwa kuendesha vizuri. Ukijichanganya unapata watu wabaya wanakwambia wewe sema sina watoto, kwa sababu ukiandika una watoto utafanyaje? Kwa hiyo kila mtu na bad idea, good idea, wewe moyo wako kufanyaje kufata. Karibuni sana ndugu zangu, yeah.